We're going to read the Word of God
Katika kitabu cha nabii Yeremia,
in Jeremiah,
Yeremia sura 29,
Jeremiah 26,
29. Jeremia 26, 29, pardon. 29 na mstari wa 11.
Jeremiah 29 and the verse 11.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
We will read in Jesus' name.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kumuomba, nami nitawasikiliza. Amen.
I say this because I know the plans that I have for you. This is the message, no, this message is from the Lord. I have good plans for you. I don't plan to hurt you. I plan to give you hope and a good future.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunakaa.
We can sit.
Nilianza kusema hivi,
I was saying that
ninavyowaona nyote,
when I see every one of you,
naona kabisa kama mnangarangara,
I see you are shining.
naona kama mnafurahisha,
I see you are giving happy.
naona mnapendeza.
I see you are looking good.
Hata mtafsiri wangu pia anapendeza pia.
Even my interpreter is looking good.
Mimi mwenyewe pia mimi napendeza.
Even myself, I look good.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu
Because God has a plan for us.
Mungu ana plani na sisi. Na hii ndio kichwa cha neno letu.
That is our title.
Bwana ana mawazo mazuri na sisi.
God has a good plan for you.
Bwana ana mawazo mazuri juu yako.
God has a good plan for you.
Hata kama uko katika tatizo gani,
Even you have any kind of problem,
hata kama utakuwa katika jaribu la namna gani,
even you have any kind of temptation,
hata kama utakuwa katika magonjwa ya namna gani,
even you have any kind of sickness,
hata kama utapita katika majaribu ya ukoo wa kabila sijui nini,
even you go through temptation of a tribute or race,
hata kama utafungwa na makamba ya kabila ya kamba za utumwa damu ya ukoo, kabila, tribi yenu,
even you are tied by your family, your blood, the bad power in your family, God has a good plan for you.
hata watu wengine wakusumbue, sijui shangazi, mjomba, sijui nani akusumbue na mapepo wachafu.
Even somebody is intruding your life, your aunt, somebody bringing the bad spirit in your life.
Kuna watu wengine wanahangaika, wanakosa amani kwa ajili ya watu wengine.
There's some people that don't have peace because of other people.
Wengine wanakuwa victime, hawana kosa, lakini wengine wanawafanya kuwa victime.
The other people, they are victims. They didn't do nothing, but other people, they made them to be victims.
Itaweza wezekana jinsi ulivyoumbwa na Mungu ukakuwa victime mbele za mtu fulani.
And that means the way God creates you, but you are a victim because of somebody.
Itaweza wezekana cheo ambao Katika kazi au masomo uliyesoma ukakuwa victim mbele za mtu fulani.
That can be like the position you get at work, the school you go to, your diploma, everything, and then that make you to be victim in front of somebody.
Haleluya. Lakini hata kama yale yote yao,
Even all of those,
Mungu ana plani nzuri.
God has a good plan for you.
Acha wale wengine wafanye vyao.
Even those people are doing their stuff.
Acha watu wengine wafanye vitu vyao.
Let them do whatever they want to do.
Wenye kuabudu shetani wafanye mambo yao.
Those are players,
Unajua wachawi wafanye harakati zao.
let those are worshiping the devil, they can do it.
Lakini wewe shikamana na Mungu.
But you have to hold your God.
Kwa sababu Mungu wako
Because your God,
ana plani nzuri na wewe.
He has a good plan for you.
Hapa kwenye tunasoma,
When we read,
ilikuwa wakati wa wana wa Israeli walichukuliwa kwenda utumwani Babiloni.
that was the time Israel people, they was taken like a slave to go to Babylon.
Kama kawaida ya wana wa Israeli,
And they even say like Israelites,
kawaida yao
on his custom,
walikuwa wakichukuliwa kila mara utumwani. Vita inakuwa wanabebwa, vita inakuwa wanabebwa kila mara.
all the time they was taken like a slave. All the time when there's a war, they was taken like a slave.
Hawa wenye waliambiwa neno hili
And then they was tell them like,
ni watu ambao walichukuliwa mateka.
those people was taken like it was a war, and they take them.
Walichukuliwa mateka wakawatoa Yerusalemu wakawapeleka Babiloni.
They will take them, it was a war, and they take them from the war, and then they take them from Jerusalem, they take them to Babylon.
Walipochukuliwa
When they took them,
kulibakia nabii mmoja tu mwenye hakukimbia,
there was one prophet who didn't run away.
ni huyu nabii Yeremia.
It was Jeremiah.
Yeremia alibakia Yerusalemu.
Jeremiah stayed in Jerusalem.
Yeremia akatumikishwa na Mungu Yerusalemu.
Jeremiah was using by God in Jerusalem.
Ni nabii ambaye alisalia katika manabii wengi.
That is the good prophet among of many prophets.
Huyu profeti akafunuliwa na Mungu,
God opened his eyes.
akampatia ujumbe wa kupatia hawa ambao wamepelekwa utumwani,
And then God gave him a word to go give the people who was taken after the war.
hawa ambao walichukuliwa mateka.
Those people who was taken by another army during the war.
Kuchukuliwa mateka ni kama vile clean up, kidnapping. Yes. Kidnapping, okay. Njoo kuchukuliwa mateka. Wakachukuliwa mateka,
Those people who was the kidnapping,
wakapelekwa Babiloni.
they took them to Babylon.
Mungu akawafata, akaangalia,
And the God followed them, he watched on them.
akaona mawazo ya wale ambao walienda Babiloni,
And then he saw the mind of those people was in Babylon.
akaona matatizo ambao wanakuwa nayo, akaona shauku wanakuwa nayo.
He saw the problem that was going through over there. He saw what problem they really had over there.
Mungu akataka kuwatia moyo.
And the God wanted to help them.
Najua ukiwa katika shida
You know, when you have a problem,
inatakiwa upate wa kukuweka moyo.
you need somebody who can come and cheer you up.
Kama haupati wa kukutia moyo,
If you don't have somebody to cheer you up,
ni huyu hao ambao unaonaka mtu anajinyonga.
and then you can see somebody kill themselves.
Na tatizo inatumaka mtu anafanya kitu chenye hakutarajia kufanya.
And the problem makes somebody to do the thing that you didn't plan to do.
Mungu akaona wale ambao walichukuliwa mateka kwenda Babiloni,
And God see those people was taken like it was kidnapping, and they took them to Babylon.
akaona jinsi wamehangaika kimawazo,
And they saw them how they were so worried.
akaona jinsi wamekuwa katika hali ya kukosa furaha.
And he saw them that the way they was unhappy.
Wakati mwingine waliona kama vile labda tunakuja kutembelea, kesho tutarudia.
They was thinking like maybe we just come here to visit them and then tomorrow we go back.
Unajua, wakati unaishi mahali sio kwenu,
But when you live somewhere that is not your place,
unajua kama wakati wowote nitapatoka.
and then you know like anytime I can live here,
Yaani hata kusema sema nijenga hata kanyumba kazuri hautajenga, kwa sababu unajua hapa niko naishi tu kwa muda tu kidogo, niko narudia kwangu.
because you cannot even build a small house because you are saying like I'm just living it for a few days, I'll go back to my house.
Haleluya.
Amen.
Wataweza kukwambia tengeneza mahala ambapo unakaa. Sasa hapana, hapa wenye mwingine watatengeneza, mie niko narudia kwangu.
They can give you somewhere, like you can arrange somewhere you can live, and then you say, no, no, I cannot arrange this place. I have to go back to my country.
Unaona, wanakwambia bwana, tengeneza pamoja na wengine, leta usafi katika mazingira. Unasema hewa, wale ni wenyeji, mie niko mgeni hapa, niko najirudilia yangu.
And then they can tell you, you can clean up the road, arrange the country. If we say like, no, I don't have time to do that. This is not my country. I'm just living it for a few days.
Yaani
I'll go back to my country.
hawa watu walijiona kama anytime wanataka rudia haraka, japokuwa anachukuliwa mateka, lakini watarudi tu.
And those people was thinking like, even they kidnapped them, but they will go back to their country.
Acha nikwambie kwamba kuna mambo mengine yanatutokea ni mapenzi ya Mungu.
Let me tell you, some problem comes to the will of God.
Kuko matatizo ambayo itaweza ikakupata wewe dada au mama.
You can have some problems, sister, brother.
Kuko matatizo itaweza kukupata wewe baba.
Then some problem can take you, daddy.
Unaangalia ilitokea kwa shangazi, mjomba, sijui baba, mama, lakini unakosa jibu. Labda itaweza wezekana, unasahau kama ni Mungu ndiye aliyaruhusu.
You can think like, why you see the auntie to my uncle, but you see it's not them. And then you see like, what was this problem? And then sometimes it's God who wants you to go through that.
Unajua, wakati tunapata matatizo
You know when we get problem,
tunakuwa tunasahau, tunatoa mbali mapenzi ya Mungu.
we forgot the will of God.
Tunasahau kama mapenzi ya Mungu itaweza kuwa pia katika mabaya.
And then we forgot like the will of God can be even in our problem.
Tunaonaka watu, tunaona shetani, tunaona mazingira,
We see people, we see the devil, we see people around us.
tunasahau kama jinsi tulivyo wana wa Mungu,
And we forgot like the way we are children of God.
Mungu pia ataweza akaruhusu kitu kikufikie juu ya kukujaribu.
God can allow something bad to come to you. He wants to tempt you.
Ataweza akaruhusu kitu kifike kwako kwa mapenzi yake.
He can allow something bad to come to you for his will.
Anapenda ya kufikie ili kesho alete fundisho kwako.
And then he wants that come to you, and then he can bring a lesson to you.
Sio kwamba ile tatizo linakufikia ni kusema Mungu anakuacha. Hapana.
That doesn't mean if you get that problem that God leave you.
Hapana. Uko ni tatizo na uko na Mungu.
Even you have a problem, even you have temptation, and you have God too.
Mungu hayakuacha bado.
God didn't leave you yet.
Haleluya.
Amen.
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 Hata ukiwa ndani ya tatizo,
Even you have difficult,
usimalize maneno mkimya.
don't talk too much.
Usikufuru Mungu.
Don't curse God.
Mungu anajua sababu.
God knows why.
Hata ukiwa katika ile situation,
Even you have that situation,
Mungu anakuona.
God see you.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe ukafikia wale ambao walichukuliwa mateka.
And the message got to those people Kidnapped.
Mungu akaambia Yeremia, waambie wale watu
God told Jeremiah, tell those people
vile walishachukuliwa mateka huko
the way they was kidnapped over there in Babylon,
kama ni bamama,
if they are women, if they are men, if they are young people,
kama ni bababa, kama ni babiana, batumike makazi yenye watawapatia.
they have to work. Every work they give them over there, they need to work it.
Babinti yenu
The girls.
mubaoweshe na wale watu,
And your girls have to get married to those people.
na wabinti ya wale
And the girl from the Babylon,
babiana yenu babaowe,
your boys will marry those girls.
mujenge manyumba huko huko.
You can build the house over there.
Amena.
Amen.
Sasa watu wenye waliwazia kama bwana tunataka enda haraka, mekusikia tena ujumbe inakuya bwana. Mungu anasema hivi, gisi tuko na bafie wetu tuwaoweshe kwa hawa watu, na wale wafie wao tuwaoe na sie. Ni kusema hivi, bwana, tusitegemee kurudi leo.
And then those people were thinking like we are just here for a moment, we're going to go back to our country. But when they received the message from God who said like they have to marry their boys, they need to marry the girl from there, and the girl can be married to boy from there, and they can build house too. And then that means like God doesn't want us to leave this country yet.
Na aseme muikale katika ile nchi na muiombee amani, kwa sababu ile amani ya ile nchi ndiyo amani yenu.
And then God tells them like you live in that country and then you have to pray for the peace for that country, and because the peace in that country depends on you too.
Yaani Mungu alitaka kuwafundisha kitu fulani.
Because God was trying to teach them something.
Wakati unaenda sehemu,
When you go somewhere,
tafuta namna ya kujipatanisha na watu ambao mnakuta,
look a way to understand those people who live over there, to live with them in peace.
hata kama watakuwa wa namna gani,
Even though they are any kind of people,
tafuta jinsi ya kuishi nao vizuri.
find a way to live them in good way, in peace.
Amena. Njia nyingine tutaweza sema kama Mungu alitaka kuleta melange kati yao.
We can say that the other way, God wanted to mix them.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu hao hawakujua kama wataishi katika Babiloni miaka 70.
They didn't think like they can live in Babylon for 70 years.
Miaka 70. Yaani,
70 years. Like a 7 and 0 is 70.
haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kila mwenye alisikia ile habari akasema, oh,
Everybody who get that message, they was like, oh God,
tunataikala hapa hiyo miaka yote.
we're going to live all of this year here.
Mnajua mtu akiwa katika tatizo
You see, if somebody has a problem,
anapendaka ile problemu iishe mbio mbio kutokana na mapenzi yake.
they want that problem to finish very fast as soon as possible as they are willing.
Lakini ile inakuwaka haiko njo mapenzi ya Mungu, haiko njo prinsipe ya Mungu.
And you think like you want that problem to finish, but that is not the will of God. That is not the principle of God.
Kama vile niliwaambia kama Mungu anafundisha mtu pia katika mateso.
And the way I told you, like God teaches us in problem.
Kuna ndugu mmoja aliishi miaka 38 karibu na kisima ambacho kilikuwa kinaponya watu, lakini yeye aliishi muda mrefu pale hakupata kupona.
There is a brother who was living 39 years next to the pool that was healing people, but all those 39 years he couldn't get his heal.
Miaka 38.
39 years, 38.
Haleluya.
Amen.
Amena. Ujiulize kwanza, wanadamu hawana huruma.
Can you imagine people they don't care?
Kisima kinachemka kila siku.
Every day the pool was there.
Kisima kinachemka asubuhi, wa kuingia anapona anatoka. Magharibi inachemka, wa kuingia anapona anatoka.
And that pool, in the morning, the angel was coming and somebody was getting inside, they get healed. In the noon, the angel was coming and they shake the water. Somebody gets in and they get the heal. Evening, the same thing.
Jiulize, upendo wa mwanadamu uko wapi?
And ask yourself, where is love for human being?
Upendo wa mwanadamu uko wapi? Watu wanadamu hawakuwake wanajali matatizo ya mwingine.
You see how people, they don't care about somebody's problem.
Huyu mtu kama alikujaka sijui angali na miaka 7,
We don't know if that person came when he was 7.
alikuya kutoka pale kwa na miaka 40 na.
And he left there, he was like a 40-some.
Ujiulize sasa, hii miaka yote 38 hakuna hata mtu alikuwa wa kumhurumia, sema banduku, tuache kwanza wengine, tumwachie huyu alishakawia, aingie apone kwanza, atoke kwanza. Hakuna hiyo.
Can you imagine that 38 years, he was just sitting there. Nobody think about him like this person was here for a long time. Can we just let him go first and get his healing?
Amen. Mwanadamu hajali mwingine,
People, they don't mind other person.
anajijali yeye mwenyewe.
They just care about themselves.
Na kama utajijali wewe mwenyewe,
And then when you say just yourself,
ujue kama hautaona mkono wa Mungu, ndugu yangu.
and then you think like you cannot see the hand of God.
Inabidi ujali matatizo ya watu wengine.
You have to care about other people's problem.
Huyu mtu alikosa nani wa kumjali?
And that person meets somebody who can care about him.
Kama alibakia muda mrefu bila kupona, ni kwa sababu ya hakuna wakuwa na huruma ya kumjali huyu mtu.
And that person left there for long without getting healed because nobody helped him.
Na huyu mtu alikata matumaini ya kuishi.
And that person was helpless of living.
Amena. Ndio maana Yesu alipofika
That's why when Jesus came,
akamwangalia,
he looked at him.
unataka kupona?
And he asked him, do you want to get healed?
Kwa akili ya mwanadamu
In the human being thinking.
akajua kama kupona kote inabidi mtu aingie mumai.
And then you know, like everybody to get healed, you should go in the water.
Ye hajui kama mtu mwingine ataweza akapona bila kuingia mumai.
He didn't know like anybody, somebody else can get healed without getting in that water.
Amena.
Amen.
Yaani yeye anaona kama kupona kwa mtu ni kusema kuingia mumai ndio unapasha pona. Tena kupona kwenyewe inabidi uwe wa kwanza.
And then he knows like for you to get healed in that place, you have to get in that water, and then you have to get in that water the first person.
Acha nikwambie, mawazo yako yanakuishia tu kusema kama kwa ajili ya kutoka kwa tatizo inabidi mpaka nifanye hiki.
Let me tell you. And then you have like there you are thinking like, for me to finish with this problem, I have to do this.
Kwa ajili ya mimi kujenga nyumba yangu kutokana na mawazo na gisi naona inabidi nipate hiki na hiki.
You see, like for me to build my own house, the way I see things, I have to do this and that.
Unasahau kama kuko njia nyingine ya kimungu ambayo utaweza ukapata.
And then you forget like there's another ways can the God open and then you can get the house.
Haleluya.
Amen.
Pale ambapo mwanadamu hawazie kama kutapatikana msaada, na njoo msaada unapatikana.
That where human being doesn't think like they can come solution. That's the way God planned for you to get solution.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Sijui mlinisikia mzuri hapa.
I don't know if you get me over there.
Nilisema mzuri, nilisema hivi.
I said very well, I said like this.
Mwanadamu anawazaka kama
A human being think like,
kwa mimi kupata kusafiri
Human thinking like for me to travel,
inabidi nifate kawaida ya kusema no, niwe na passport, nitoke passport nikamate visa, nitoke visa nikamate nikande ticket na njoo niende.
and then the human thing like for me to travel, I need to get the first thing, the passport. After the passport, I have to get my visa, and I have to buy my ticket, and then I get in the plane, and then I can travel.
Mwanadamu hajui kama mtu ataweza akasafiri bila visa, bila passport.
And the human being doesn't know like somebody can travel without a passport, without a visa.
Amen.
Amen.
Eske mnaamini hiyo?
Do you trust that? Do you believe that?
Amen.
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 Yaani Mungu iko nataka kuonyesha twende manake Mungu vya Mungu vinaenda kinyume cha mawazo ya mwanadamu.
That God wants to show us like God thing is different from human being thinking.
Njia nyingine ni kuonyesha kama msimulimite Mungu.
That means like you cannot limit God.
Haleluya.
Amen.
Yaani yeye anafanya au-delà ya mawazo ya mwanadamu.
He does over our limit.
Anafanya au-delà ya limite ya mwanadamu.
He does over our thinking.
Biblia inasema kwamba penye mawazo ya mwanadamu inaishia, njoo ya Mungu anaanzia hapo na kuendelea.
The Bible says where the thinking of human is limited, that's where the thinking of God starts.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanamuuliza, unataka kupona?
They asked him, do you want to get healed?
Sina mtu.
And then he said, I don't have nobody.
Sina mtu, iko na mtu.
And he said, I don't have nobody. And he has somebody.
Amena. Hauna msaada lakini uko na msaada hapa.
Do you don't have a problem, but you have helping.
Kutokana na nini? Hajui kama huyu ndio msaada wake.
And because he doesn't know that is his help.
Amena. Ndio maana vile vile tunakuwaga tunapoteza bahati yetu kudharau wengine.
That's how we lose our chances to neglect our other people.
Uko na mtu mwenye ataweza akakusaidia katika tatizo yako hapa hapa,
You have somebody can help you in your problem over there.
lakini unafunga safari kutafuta msaada fasi
But you take a trip and then you go over there to look at solution.
matatizo.
Problems.
Amen. Yesu akamwambia, wewe unapenda kupona?
And Jesus asked him, do you want to heal?
Sina mtu.
I don't have nobody.
Yesu akaona huyu mtu haelewi.
And Jesus said, this person doesn't understand.
Huyu mtu haelewi.
He doesn't understand.
Huyu mtu iko suburi.
This person doesn't know me.
Amena.
Amen.
Ewa, okay, beba vyako, beba vyako kwanza, wende, wende.
And then Jesus said, take your stuff and go.
Wende, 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 beba, beba, beba.
Take your stuff and go. Take your stuff, go.
Amena. Nilisema hivi,
I was saying,
hata kama matatizo yako yatakuwa na miaka mingi,
even your problem took too long,
Mungu ana shabaha.
God has a plan for you.
Amena. Bwana Yesu ana shabaha na wewe.
Jesus has a plan for you.
Huyu mtu alibakia, just imagine, miaka 38.
Can you imagine that person stayed there for 38 years?
Kuko watu wenyewe, kuko pamoja wetu hapa, hata vijana wetu hapa, nawaza kuko wenye habaeneza 38 hapa.
I think among here, special for our young people, they are not 38 years yet.
Kuko wenye habana 38 hapa.
There's some people that are not 38 years old.
Na ukiangalia tangu balizaliwaka balishakuwa na miaka mingi, me habaeneza 38.
Since they was born, they are now old, but they are not 38 yet.
Bakiangalia gisi parcours yabo na gisi balisoma, banahangaika mwaka fulani, kwanza banasahau na bingine, me habaeneza 38.
If they see that the way they was born, the way they go through, the way they study, the things they does in their life, but all
38 haienee.
And even you see the problem, everything they put together, you see like you are not 38 years old.
Na ilisha kamata miaka mingi sana.
But it took too long already.
Haleluya.
Amen.
Matatizo yako na mwisho wake.
Problems. They have his hand.
Shida iko na mwisho.
Problem has his hand.
Kuko mwisho wa magonjwa ndani ya mwili wa mtu.
There is a hand of sickness in somebody's body.
Acha nikwambie wewe ambao unanisikiliza,
Let me tell you, you are listening to me.
matatizo ambayo uko nayo
Problem that you have,
iko na mwisho.
they have his hand.
Amena, iko na mwisho.
Amen. They have his hand.
Matatizo iko na mwisho.
Problem has his hand.
Wakati mwingine Yesu anakuacha vile, angalie imani yako iko wapi.
Maybe Jesus just left you like that. You want to see your faith.
Jaribu ambayo unapitia ndani, Yesu iko naangalia uwezo Bwana wa imani ambao unakuwa nayo.
Temptation that you are going through, Jesus wants to see your faith.
Amena.
Amen.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
jaribu halikuwapata ambalo lisilo la kawaida,
you cannot have any temptation that is not necessary.
lakini pamoja na ile jaribu,
But with that temptation,
ase Mungu atafanya mlango wa kutokea.
God will we will open a door for you to get out.
Utaingia katika majaribu,
You're going to get in temptation.
utaingia katika taabu na matatizo,
You can have a problem and difficult.
lakini kama mwana wa Mungu
But as a child of God,
hautafia katika ile matatizo.
you're not going to die in those problems.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu ana plani nzuri na wewe.
Because God has a good plan for you.
Mungu ana plani nzuri na wewe.
God has a good plan for you.
Niliwaambia kama kuko mengine yanakuja kwa ajili ya kutufundisha katika maisha.
I've told you some problem come to teach us in our life.
Angalia wewe, usiachane na huyu Mungu.
See, don't leave that God.
Wewe gangamana na huyu Mungu.
Stay with your God.
Majaribu yote yenye atakufikia,
Every temptation will come to you.
matatizo ambayo yatakufikia, magonjwa ambayo yanakusumbua,
Any problem will come to you. Any sickness will come to destroy you.
sijui majaribu ambayo uko nayo,
I don't know what kind of temptation you have.
sijui laana mikoshi ambayo inakusumbua,
I don't know what malediction or problem you have.
iko na mwisho wake.
They have their hand.
Haleluya, iko na mwisho wake.
Amen. They have their hand.
Ule aliyekuroga hata kuroga milele,
The people who are witching you, they cannot witch you forever.
iko na mwisho wake.
They have their end.
Kama walikutupiaga kimkoshi,
If they throw some malediction on you,
iko na mwisho wake.
he has his hand.
Mungu anaacha
God leave that.
yule ambaye anakuroga ajitukuze kwanza,
The person who is witching you to be glorified a little bit,
lakini iko siku Mungu atasema sasa, pa kesho
there is a day God will say, it's finished.
sasa huyu ni wangu,
He would say like, this is mine.
hauna ruhusa juu yake tena.
You don't have a power on him anymore.
Sasa ninajashanje na yeye.
I'm going to take care of him.
Amena.
Amen.
Mkumbuke wakati wa Ayubu.
Can you remember the Job time?
Ayubu,
Job.
shetani alimureklame,
The devil claimed him.
e Bwana, nipe aye
Job, he was like, give me him.
na nitamtesa, atakuacha wewe Mungu.
And then I'm going to make him suffer until he leave you.
Mungu akasema kweli, sasa okay, mimi nakupa naye.
And God said, that's true. Okay. And And God was like, okay, I will leave you him.
usimuue tu, mimi nakupa naye, na tunajua mwisho wa Ayubu.
Don't kill him. I will give you Job. And then we know the end of Job.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Hakuna mtu ambaye atagusa kitu chenye kiko ndani ya mikono ya Mungu.
There's nobody can touch something is in God's hand.
Hakuna.
No one.
Kwa sababu gani?
Why?
Tuko ndani ya mikono iliyo hodari.
Because we are in the power's hand.
Hakuna mwanadamu, hakuna mchawi, hakuna mrozi mwenye ataweza akafanya vyenye yeye anapenda mu maisha yako.
There is nobody, there is no human being, there's no any witch who can do anything in your life without God alone.
Kama atakuweza,
If he win you,
ni kwa sababu wewe labda umejichanganya mwenyewe, unatoka ndani ya Mungu wako.
if he win you, that means that you are in confusion, you are not in your God.
Ukiachana na Mungu,
If you leave God,
unafungua mlango wa majaribu, kila aina ya majaribu kukufikia.
and then you open the door, any temptation come to you, you open the door, you die.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Lakini hata kama majaribu yatakufikia, hata kama matatizo yako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Mungu, upendo wa Mungu ungali unazunguka juu yako,
Even temptation will come. Even if there's a problem. Because you are a child of God. The love of God is around you.
kwa sababu anasema hivi, hata kama uko katika jaribu la namna gani, jaribu lako likawie namna gani,
Because he said that. Even you are in any kind of temptation, even that take long,
likamate hatua gani,
even it can take any kind of level,
lakini nina plani nzuri na wewe.
I have a good plan for you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua sisi wengine tulipita katika majaribu ya
I know some is us, we go too many problems.
mimi nikikupatia parcours yangu,
If I tell you my journey,
nikikupatia ushuhuda wangu
if I give you my testimony,
ni mrefu sana.
it's so long.
Haleluya.
Amen.
Ni mrefu kabisa.
It's long.
Na nilishakawaambia wengine hapa, labda wengine hawajui.
And I already tell some people here, I think some people, they don't know it.
Wengine walikuwa bado hawajaingia kanisani.
I know some people, they didn't come in church yet.
Mimi mwenye mnaona hapa,
As you see me here,
baba yangu aliwahi kunifanyia sanduku la kunizika.
my daddy make a coffin to bury me.
Mie huyu.
Here, me.
Kwa sababu gani?
Why?
Eti niligonjwaka mpaka wakakata tamaa.
And I was so sick, and then there was no hope.
Watu wakakata tamaa.
There's no hope anymore.
Na imagine tuko mu village.
Can you imagine what was in the village?
Watu wenye wanatoka asubuhi wanaenda kushamba,
Some people who go to the farm in the morning,
wanajua kama kwa kurudi kwetu tutakuta maiti.
when we come back and then we're going to find he died.
Lakini wanarudia,
And then when they come back,
kaukito kanaangalia.
and the Okito is still alive.
Wanajua sasa, ewa hivi tunarudia masaa 6 saa 7, haitafika jioni, hatuyasikia habari yake.
And then they say, like, when we come like in noon or 2, maybe in evening, maybe we pass away.
Wanaanza funga milango.
They start closing.